Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi anzala alaina kitaba kashamsi wa duhaha wa arsala ilaina rasula kalkamari idha talaha faman iktada bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati llaili idha yakhshaha wa ba'd. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Alhaqu Subhana na baada ya kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo biidhnillahi alkarim tutazungumzia tafsiri za ndoto zinazoashiria kuolewa. Hii ni kwa wanawake, tafsiri za ndoto zinazoashiria kuolewa. Ndoto ya aina ya kwanza ni irtidau almajhurat fil manami, kuota umevaa miwani. Hii ni kwa upande wa wanawake. Mwanamke ukiota umevaa mawani mathalan kama yangu haya niliyovaa, yani simaanishi kwamba yenye rangi nyeupe kama haya, lakini nakusudia kwamba mawani kiujumla. Hiyo ni dalili ya kwamba karibuni utaolewa. Hiyo ni ndoto ambayo inaashiria karibuni utaolewa. Ndoto ya aina ya pili ni ru'yatu alfirash, ukikiota kitanda. Mwanamke ukikiota kitanda wa taghyiruhu, au ukiota unabadilisha kitanda, yani unakitoa sehemu moja mule mule chumbani kwako, lakini unakibadilisha sehemu ya pili. Hii kadhalika tadullu ala qurbi ziwaj, pia inaashiria kwamba karibuni utaolewa. Ukiota unakibadilisha kitanda au ukikiota kitanda kiujumla, tadullu ala qurbi ziwaj, hiyo inaashiria kwamba karibuni utaolewa. Ndoto ya aina ya tatu ni ukiota umevaa nguo za harusi. Ukiota umevaa nguo za harusi mwanamke, hiyo ni moja kati ya dalili za kati ya ndoto ambazo inajulisha iktirab ziwaj, kwamba siku sio nyingi au miezi sio mingi, biidhnillahi alkarim utaolewa. Ndoto ya aina ya nne ni dukhulul janna wa ru'yatiha fil manami, ukiota unaingia peponi, ukiota unaingia peponi au ukiota pepo, ukiota kwamba unaitazama pepo na neema za mule peponi, hiyo ni moja ya ndoto ambazo zinajulisha kwamba utaolewa au maisha yako yatakuwa mazuri kiujumla. Yani alhaqu subhana atakujalia maisha yako yatakuwa mazuri, hayatakuwa ya taab wala hayatakuwa ya mashaka. Ndoto ya aina ya nne kwa binti, ukiuota mwezi, yani mwezi ule wa mbinguni, alqamaru, ukiuota mwezi usingizini, yani ziwajuha au ziwajuki, hiyo ni dalili ya kwamba karibuni utaolewa ukiuota mwezi usingizini. Ndoto ya sita ni hirathatu al-ardi wa siqayatuha. Hirathatu al-ardi wa siqayatuha, ukiota unalima, ukiota unalima au unamwagilia, unamwagilia mathalan mboga mboga kama mchicha au tembele au bamia au matikiti, ni katika dalili za kuolewa. Hiyo ni ndoto ambayo inaashiria yani siku sio nyingi au miezi sio mingi, kwa idhini ya Allah subhana utaolewa. Ndoto ya aina ya saba, ukiota umevaa taji. Ukiota umevaa taji, ni katika ndoto ambazo kwamba zinaashiria utaolewa. Ukiota umevaa taji, hii ni kwa binti au kwa mwanamke kiujumla tunasema. Ndoto ya aina ya nane, atanawulu atamru fil manami, ukiota unakula tende. Hizi tende hizi atamratu, Ukiota unakula tende usingizini, yadullu ala rizqin jayyid wa kad yakunu ziwajan saida. Ukiota unakula tende ni ndoto ambazo au ni ndoto ambayo inaashiria Mwenyezi Mungu atakupa riziki na riziki yako mashallah itakuwa nzuri, lakini pia inaashiria kwamba utaolewa na mashallah ndoa yako itakuwa ni nzuri, itakuwa ya kheri, itakuwa ya baraka na mtaishi kwa amani katika maisha yenu ya ndoa na mume wako. Ndoto ya aina ya tisa ni ukimwota simba usingizini. Kumwota simba kwa binti au kwa mwanamke usingizini ni ndoto ambayo inaashiria utaolewa, yani karibuni utaolewa, siku sio nyingi, insha Allah, lianna Allahu yaqul wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kwa hivi ru'yatu alfatatu li asad, ukimwota simba usingizini, yani ziwajuha, inaashiria kwamba utaolewa siku sio nyingi, yani karibun kariban, yani utaolewa biidhnillah. Na ndoto ya aina ya 10, an-nadharu fil mir'at. Ukiota unajitazama kwenye kioo. Ukiota usingizini unajitazama ama unajiangalia kwenye kioo, yani ziwajuk qariban. Kadhalika ndoto hiyo inaashiria kwamba karibuni utaolewa. Mwenyezi Mungu akipenda, Mwenyezi Mungu akitaka, kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, karibuni utaolewa. Ukiota unajitazama kwenye kioo, hiyo ndoto inaashiria karibuni utaolewa. Kwa hivyo dada yangu wa Kiislamu, binti wa Kiislamu au mwanamke kiujumla, ikiwa utaota ndoto kama hizi, yani hata mojawapo katika hizi, basi ukiamka hakikisha kwamba kwanza unamshukuru Mwenyezi Mungu Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo ndoa kama haujaolewa, basi Mwenyezi Mungu akujalie uolewe kweli. Ukiamka muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe ni bachelor, yani haujaolewa, basi ukiamka hakikisha kwamba unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili akujalie uolewe kweli. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.